Konde Gang mko wasanii wengi sana na kila mtu ana staili yake ya uimbaji na kila mtu ana vionjo vyake. Ni msanii gani ambaye akiwa studio Anjella anatamani sana uone key zake ujifunze? Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana anapokuwa studio lazima Anjella uwepo?
Konde.
Kwa nini Konde asiwe Ibra, Killy, Chidi? Kwa nini Konde? Maybe la kwa sababu ni bosi wako.
Wote wako vizuri, lakini kuna ile kwamba wa kwanza kuona vionjo vyake, kuvisikia na kutamani kupita kama yeye. Yes.
Okay, nataka niulize swali hili hapa Anjella. Wasanii mmekuwa mnafanya kazi muda mrefu, mnashinda studio. Ishawahi tokea ukaandika mashairi lakini ukakosa melody hadi ukataka umtafute mtu mwingine, na unapokosa melody unamfikiria msanii gani kutoka Konde Gang ili akurekebisha kidogo uweze kupita kiurahisi?
Pale kama kitu kiki ukiwa umeshindwa, yani yoyote pale anaweza kukusaidia. Yoyote. Kwa hiyo ni wewe tu kwa muda huo umemwona nani ambaye yuko free kwa wakati huo, mnasaidiana. Yeah.
Fikiria Anjella kuandikiwa nyimbo maybe kwamba system nimeandika sana, niandikiwe nyimbo ili nipate ladha nyingine mpya.
Hilo jambo lipo. Lazima mziki uwe na ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima nikiona kitu kizuri pia pembeni nitakifanya. Yes. Siwezi nikang'ang'ania tu kile kile ladha ile ile.
Okay, kuna singeli inafanyika hapa Tanzania, lakini sasa hizi watu wanashawishika wanafanya mapiano. Kuna Bongo Flava ambayo yuko kitambo hapa kwetu, kuna taarabu. Anjella, kwako ni mziki gani ambao unakuwa rahisi sana kuandika na mkono wako unakuwa mwepesi?
R&B.
Mziki gani?
R&B.
R&B. Okay. Wasanii wako wengi sana. Ukitaja wasanii wa kike kwenye listi pia Anjella utakuwepo. Anjella, unapenda kushindanishwa ama unataka kila mtu ashinde mechi zake?
Kila mtu na uwanja wake, kila mtu na mechi yake, kila mtu na upambanaji wake, na kila mtu ana ushindi wake. Kwa hiyo yani hakuna jambo la kutegemeana hapa katikati kusema nishindanishe sijui ndo nifanikiwe. Hapana, kila mtu na mbinu zake na uwanja wake na mashindano yake na ushindi wake. Yes, kikubwa kupambana.
Hakuna namna yoyote ambayo inakukata Anjella unapoingia kwenye mitandao ya kijamii unakuta picha yako imeunganishwa na fulani, picha yako imeunganishwa na Zuchu, unashindanishwa. Hakuna namna yoyote ambayo Anjella inakukata kwamba hizi mambo mimi sitaki.
Upendi, lakini ndo mashabiki washapenda. Lazima kila siku uongelewe. Utaongelewa kwa mazuri, utaongelewa kwa mabaya. Lolote utakaoliona, mimi mambo kama hayo nishazoea kuona kwa kaka zangu na dada zangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nikiliangalia siwezi kusema nilipe nafasi niumize moyo wangu. Kwa sababu nishazoea kuyaona, kwa hiyo inabidi nijifunze mapema kabla hajanifikia. Kwa hiyo sasa yamenifikia wakati ambao tayari nimeshayazoea.
Watu wameona hivi karibuni kuonekana clip ambayo ndani yake inasemekana kwamba kuna collab nyingine ambayo inafuata kati ya Anjella na Harmonize ama Piano.
Yes. Yeah.
Kwa nini Harmonize kwa mara nyingine tena, lakini sio msanii mwingine wa Konde Gang?
Ukiona hivyo unajua tuna chemistry nzuri. Yes.
Ama kuna chengine chini ya carpet watu hawakijui?
Hapana, chemistry nzuri. Unajua boss kama bosi, ukiona kitu kizuri kinafaa kukaa mtu fulani ambaye unaona pia ni mdogo wako ambaye pia naye atafaidika, sidhani kama ni mbaya hata kama tukifanya mara 10. Yes.
Ni wakati sasa mashabiki wamekupokea na Watanzania wana Afrika Mashariki wamekupokea kwa uzuri zaidi, lakini pia wanategemea kuona Anjella akifanya kazi na radha tofauti na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang. Tutegemee hilo kuliona lini hasa, na ikiwa sasa hivi watu wamekupokea vizuri?
Ndio maana nikasema kila jambo na wakati wake. Wakati wake ukifika, mtaona kolabo za international, kolabo za hapa hapa za dada zangu na kaka zangu, mtaziona, ila wakati tu, wakati ukiruhusu.
Anjella, nataka unitajie kolabo mbili ambazo unazitamani hasa hasa kuzifanya kwa sasa hivi. Achana na watu ambao wako ndani ya Konde Gang. Kolabo ya kwanza international, mtu gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi? Lakini pia kolabo ya pili ni Mtanzania lakini ambaye hayupo ndani ya Konde Gang. Ni wapi? Watu wawili hao.
Wapo wengi sasa, ukiniambia nichague mtu mmoja.
Okay, tukirudi hapo kuna international, tunafahamu Mwijaku ni mtu wa karibu na familia ya Konde Gang. Ashaizungumza kwamba Anjella mpaka saizi una kolabo na Yemi Alade, lakini tukaona kimya. Kama ni kweli imekamilika kwa asilimia ngapi na ni kitu gani ambacho kinachelewesha kazi isitolewe kama ni kweli?
EP bado inakuja, lakini pia kuna kazi nyingine lazima ziachiwe.
Kwa hiyo ni nyie tu kukaa kwa utulivu, ngoma zinakuja. Yes.
Ukiona changamoto ambazo amezipitia bosi wako Harmonize sasa ametoka kuziongea juzi kati hapa wiki moja iliyopita. Anjella, unajihisi vipi sasa kwenye mziki wako kwa changamoto ambazo amezipitia Harmonize kwenye mziki wake katika record label yake ya zamani ambayo alikuwepo?
Hapo mimi sina usemi.
Lakini kuna kitu gani ambacho unajifunza hapo?
Uvumilivu na nidhamu. Yes.
Shemeji vipi? Au bado watu wanakuambia Anjella bado hajawahi? Hii bado mtoto.
Mtoto. Mashabiki zangu wananijua mimi bado mtoto.
Hii na ukweli wote Anjella.
Kweli kabisa.
Stori zako tunazo. Hiyo kopa hapo inaonekana hiyo sio ya bure bure.
Hamna bana. Kila atakayelitazama basi ni upendo juu yake.
Kwa hiyo watu wajue kama Anjella bado hajaanza.
Bado. Bado kabisa. Unajua kwenye muziki lazima ujichanganye. Mimi siwezi kusema kwamba eti sijawahi kuwa kwenye mahusiano basi nisiimbe nyimbo za mahusiano, nisiimbe nyimbo za kuumizwa, lazima niwaridhishe mashabiki zangu. Kwa hiyo lazima nicheze kote kote. Kwa hilo swala la mahusiano, kuchora sijui kopa, sijui kufanyaje. Kawaida baba.
Lakini ni star, ni mwanamuziki ambaye unafuatiliwa sana, watu wengi wanatamani kuwa na wewe. Nadhani DM zitakuwa zinachafuka, lakini vipi sasa hapa? Unawakataa watu?
DM kama DM huaga kufuatilia kwangu mimi, kama mtu anadili la maana na mkabidhi kwa meneja. Yes.
Kama management huwa zinawabana wasanii ambao mnakuaga humu kwamba bwana mahusiano yenu mnakuwa mnaficha kwa kuogopa management yenu, kwa sababu mnaona kama itakuja kuharibu biashara sasa kwa wasanii wa kike, sababu sio wewe peke yako, hata kwenye lebo nyingine tumeona wapo wasanii ambao wako huko lakini hawaonyeshi mahusiano yao, sasa wa kike, lakini wa kiume huwa wanaonyesha. Hii ni vipi? Wa kike mnakuwa ni ngumu kuonyesha, lakini wa kiume wanakuwa ni wepesi sana kuonyesha. Hii mnaogopa kutokana na lebo zenu zilivyo, ama siri gani ambayo sisi wengine hatuijui?
Hapo kumbuka kwamba sisi ni biashara ya mtu tayari. Kwa hiyo siwezi nikafanya ujinga wote bila management kuniruhusu.
Kwani mahusiano ni ujinga?
Hapana, lakini kuna, unajua ukitaka kufanya jambo lazima uangalie mbele. Itakuwaje? Upande wa kibiashara utakuwaje na upande wa maisha yangu ya kikawaida itakuwaje? Ukikubali yote sawa. Lakini ndio hivyo, kuna mengine unaweza ukalifanya alafu likakuletea effect kwa upande mwingine. Kwa hiyo lazima usikilize kwanza ushauri wa management inasemaje kwa wakati huo.
Kwani
Sawa, mnapendana, hamzuiwi. Lakini kibiashara imekaaje? Mnaruhusiwa sasa hivi kujiwekana hadharani? Kama iruhusiwi basi inabidi utulie kwanza. Yeah.
nadhani jibu watu wamepata kwamba yupo, lakini ambaye hayuko hadharani, hajatambulishwa.
Ha jamani.
Kwa kimya kimya.
Hapana. Yaani mimi nimejibu kutokana na swali.
Asante.